New York Times, gazeti la kwanza la Marekani kumtaka Biden ajiondoe katika uchaguzi wa rais 2024. Gazeti la New York Times limekuwa gazeti la kwanza la Marekani kumtaka rais aliyoko madarakani Joe Biden kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa urais wa 2024 kufuatia utendaji dhaifu katika mdahalo dhidi ya rais wa zamani wa nchi hiyo Donald Trump siku chache zilizopita. Biden, mdemokrati, na Trump, mdemokrati wa zamani aliyegeuka Republican, walikutana kwenye mdahalo Alhamisi usiku kwenye makao makuu ya CNN huko Atlanta bila watazamaji wa moja kwa moja. Katika duru ya kwanza midahalo ya kabla ya uchaguzi ujao wa rais unaotarajiwa kufanyika mwezi Novemba, wateule hao watarajiwa kuwakilisha vyama viwili vikuu vya Marekani katika uchaguzi huo. Walibishana kuhusu uchumi wa Marekani, sera ya kigeni, COVID, uavyaji mimba na uhamiaji, huku akirushana matusi ya nguoni na kutaja majina watu wa familia zao, masuala ya maadili na hata kila mmoja wao kumpa changamoto mpinzani wake kwenye mechi ya golf. Ijumaa iliyopita, siku moja tu baada ya mdahalo huo, bodi ya wahariri ya New York Times ilimtaka Biden mwenye miaka 81 ajiondoe kwenye kinyang'anyiro cha kutaka kubakia White House. Walisema Demokrati wanahitaji kupata mgombea bora kuchukua nafasi ya Biden. Wito huo ulitolewa baada ya waangalizi wa mdahalo wa urais kusema Biden alionekana dhaifu na aliyechanganyikiwa, akijitahidi kumaliza sentensi zake na kuchanganya maneno wakati akizungumza. Bodi ya wahariri ilihitimisha kuwa wanademokrati wana nafasi nzuri ya kushinda dhidi ya Trump iwapo Biden atapata mbadala na kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho. Vilevile, Wall Street Journal la nchini Marekani limeandika katika ripoti yake mpya kwamba licha ya mashinikizo ya miongo kadhaa ya kutoka kwa nchi za Magharibi, lakini Teherani inaendelea kuwa tishio kwa maslahi ya Marekani kutokana na uhusiano wake mzuri na Russia na China. Katika ripoti yake hiyo mpya, jarida la Wall Street Journal limeeleza kuwa Iran ina ushawishi unaoongezeka katika anga za kimataifa kuliko miongo kadhaa iliyopita. Jarida hilo maarufu la Marekani pia limeandika Iran chini ya uongozi wa Ayatollah Khamenei imepambana na mashinikizo ya Marekani kwa miongo kadhaa, na Marekani na madola ya Magharibi yameshindwa kufanya Iran itengwe, bali Teheran imeongeza kiwango cha kupambana na Washington. Makala hiyo ya jarida la Wall Street Journal imedai kuwa ingawa vikwazo vimeusababisha matatizo uchumi wa Iran, lakini mikataba baina ya Teheran na China na Russia imeleta manufaa ya kifedha na kidiplomasia kwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Pia imetumia vizuri fursa ya miongo kadhaa ya makosa ya Marekani katika eneo la Asia Magharibi kuimarisha ushawishi wake. Jarida hilo la Marekani aidha limeandika kuwa Iran leo hii ni imara zaidi kuliko wakati mwingine wowote tangu yalipofanyika mapinduzi ya Kiislamu mwaka 1979 na ni tishio kubwa kwa maslahi ya Marekani na washirika wake katika ukanda wa Asia Magharibi. Pia limeandika nguvu za kijeshi za Iran ni pana, ni za kina zaidi na ni kubwa kuliko huko nyuma. Vilevile, mshauri mkuu wa Ayatollah Sayyid Ali Khamenei, kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu katika masuala ya kijeshi, amesema mrengo wa mukawama umefanikiwa kuushinda na kusababisha vipigo utawala wa Kizayuni ambao upo katika nchi ya kuporomoka na kusambaratika. Meja Jenerali Yahya Rahim Safavi amesema Jumapili na kuongeza kuwa katika tathmini ya kistratejia wao utawala wa Kizayuni wameshindwa na mrengo wa mukawama kuanzia Hezbollah Lebanon, Ansarullah ya Yemen, mukawama wa Syria na Iraq hadi makundi ya mukawama ya Palestina. Amesisitiza kuwa waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni Benjamin Netanyahu ameshindwa na kudhalilishwa na makundi ya mukawama katika eneo hili hasasi na la kistratejia na hajaweza kufikia hata lengo moja la kushambulia ukanda wa Gaza. Shukrani kwa Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.